Rafiki yangu ambaye unafuatilia vipindi mbalimbali kupitia Mahubiri TV popote ulipo, ni wakati mwingine ambapo tumepewa neema na Bwana, neema ya kuweza kuwa hai. Mungu ambaye ametuumba sisi ana makusudi na maisha yetu. Kaa na uanze kutafakari juu ya watu ambao ulikuwa nao kwa muda mrefu, marafiki, jamaa wa karibu ambao hivi tunavyoongea hauko nao tena. Unaweza ukadhani ya kwamba kuamka asubuhi, kulala na kuamka asubuhi ni jambo la kawaida kwa sababu umezoea, lakini kuna vitu vingi vinafanyika usiku huvijui, ndani ya mwili wako na nje ya mwili wako. Lakini Mungu ameendelea kuwa mwaminifu katika maisha yako, akiendelea kukutunza, akiendelea kukulinda, akiendelea kukupigania. Yote haya ni mambo ambayo inapaswa kumshukuru na kumtukuza. Leo baada ya shukrani hii kwa Mungu ambayo unampatia, nalo somo la pekee sana ambalo ninaamini ya kwamba litabadilisha mtazamo wako katika mfumo wako wa maombi. Nayo ni mfumo wa maombi uliosahaulika. Kizazi cha leo kinaweza kuona kama vile kina uwezo mkubwa sana wa kifikra, uwezo mkubwa sana wa teknolojia, uwezo mkubwa sana wa kila kitu, ujuzi. Lakini utakapokaa na kuanza kuangalia vitu vya kale vingi, utagundua kwamba kuna kizazi kilichopita ambacho tunapaswa kuchukua muda wa kutosha na kujifunza kwao, ambao walikuwa mbali sana kuliko sisi, au ambao ni wavumbuzi wa mambo ya kale, archaeologists wanachunguza vitu vingi na wanaibuka na nadharia nyingi sana. Ziko nyingine ambazo zinaungwa mkono na Biblia na zingine ambazo haziungwi mkono. Sitaki kwenda katika zile ambazo haziungwi mkono, lakini kwa zile ambazo zinaungwa mkono na Biblia wanaonyesha jinsi ambavyo kuna vitu vya kale ambavyo vilikuwa ni vikubwa na vya ajabu sana kuliko kizazi hiki. Tunapokuja katika mfumo wa maombi pia, ninapenda sana kujifunza kwa watu wa kale ambao ninaona ni watu waliofanikiwa, akina Paulo, akina Petro, ukiangalia akina Yohana, ni watu waliofanikiwa, walikuwa na ukaribu na Mungu ambao ukiutazama unakuvutia hata wewe. Na leo ninakuletea somo maalum la mfumo wa maombi uliosahaulika. Na wengi wameusahau mfumo huu, na huenda na wewe pia umeusahau huu mfumo. Utabadilisha mtazamo wako. Tuombe kabla ya kuanza somo. Baba yetu na Mungu mtakatifu, ninakutukuza kwa sababu wewe ni Mungu unayetujali, Mungu unayetupenda, Mungu mwenye neema. Katika muda huu tunapohitaji kuangalia somo hili, naomba uwe nasi. Roho Mtakatifu akamguse mtazamaji popote pale alipo, akapate kuguswa na akapate kutazama na akapate kuelewa. Na hata mimi ambao unanitumia nikiwa ni chombo katika mkono wako, ukanipe lugha iliyo sahihi ya kufafanua jambo hili ili kila mmoja aweze kulielewa. Baba, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kila aina ya nguvu kinzani inayopambana ili watoto wako wasiweze kuelewa masomo haya, hiyo nguvu ikapate kupotea kabisa na kudhibitiwa na nguvu ya mbinguni kwa jina la Yesu Kristo, ili kila aliyekusudiwa kulipata somo hili akalipate kwa usahihi na aweze kuona matokeo yake na nguvu yako ikifanya kazi katika maisha. Ninakutukuza Mfalme wa Amani, kwa kuwa wewe unaweza ukatenda makubwa kuliko tuombayo. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Mtume Paulo ni kati ya mitume ambao Mungu amewatumia kwa namna ya pekee sana. Kila mtu anatumiwa kwa staili ya kwake. Hakuna mtu yeyote ambaye ni bora kuliko mwingine, kwa kuwa tumepewa karama mbalimbali, kila karama itumike kwa ajili ya huduma. Karibia nusu ya Agano Jipya imeandikwa na Paulo, karibia nusu. Utajiuliza, huyu mtu alikuwa na uwezo gani? Aliongozwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu alimuongoza Paulo.
Na tunaona vitu vingi ambavyo ameviandika. Leo tutaangalia kitabu cha Wafilipi. Wafilipi sura ile ya 4 ni sehemu ambayo Paulo anawaandikia watu ambao ni marafiki zake wa karibu. Baadhi ya wanazuoni wanasema Wafilipi ambao wameandikiwa hapa ni kundi ambalo walikuwa wanamuunga mkono Paulo katika utume wake. Paulo ni kati ya mitume ambao asilimia kubwa ya kazi yake aliyokuwa anafanya alikuwa hategemei wafadhili. Alikuwa anafanya kazi na biashara zake mwenyewe. Lakini inavyoonekana kuna baadhi ya watu ambao walimuunga mkono katika kazi yake na aliwakubali kwa sababu fulani fulani. Na inaaminika kwamba baadhi yao walikuwepo Filipi. Mstari wa kwanza inaonyesha ukaribu wake na watu hawa. Na naandika maneno haya, nasoma Kiswahili cha kisasa. Kwa hiyo ndugu zangu wapenzi, Wafilipi 4 fungu la kwanza, ninaotamani sana kuwaoneni nyinyi mlio furaha yangu na taji ya ushindi wangu. Angalia uhusiano wa karibu sana. Ndivyo basi mnavyopaswa kukaa imara katika kuungana na Bwana, enyi wapenzi wangu. Rafiki yangu unayenisikiliza sasa, katika maisha unayopitia, usije ukaacha hili. Usimwache Bwana. Ungana na Bwana kwa gharama yoyote. Shetani anachokitafuta kwetu kabla ya jambo lingine lolote ni kututoa nje ya Bwana. Mara fulani Yesu anapomwelezea shetani anasema mwizi haji ila aibe. Alafu anasema mimi nimekuja wawe na uzima kisha wawe nao tele. Ni kazi mbili tofauti. Kazi ya shetani ni kazi ya mwizi. Anasema anakuja kuvunja. Na anapokuja kuvunja anatoa nje ya zizi, ndipo anamrarua. Lakini kama shetani atavunja asifanikiwe kukutoa nje ya zizi, hawezi kukufanya chochote. Sio kila mtu aliyeshambuliwa na shetani anaweza kudhibitiwa na shetani. Akikushambulia lakini ukabaki kuwa na imani na Yesu, ukabaki kuungana na Yesu Kristo, ukabaki kukiri ndani ya moyo wako ya kwamba ana nguvu ya kukuokoa na kukutoa katika hali yoyote, ukabaki kuwa na imani hiyo, haijalishi mambo ni magumu kiasi gani, huwezi kuharibiwa. Hapa naongea na mtu ambaye maisha yako ni maisha ambayo umekata tamaa kabisa, unajiona kama vile hufai. Mimi sijui aina ya dhambi ambayo imekomaa kwenye maisha yako, lakini nasema kama bado ndani ya moyo wako kuna chembechembe ndogo za imani kwa Yesu Kristo, hiyo chembechembe ndogo Bwana aweza kuitumia kubadili maisha yako, ukawa katika historia nyingine, watu wakabakia tu kusema alikuwa, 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 lakini ukawa mtu mwingine kabisa. Paulo anakazia hili, anasema ndivyo basi mnavyopaswa kukaa imara katika kuungana na Bwana. Fikiri kifaa ambacho kinatumia Bluetooth au Wi-Fi. Kikiwa mbali na Wi-Fi, kama ni simu yako, kama ni iPad, kama ni kompyuta, kile kitendo cha kupokea internet au Wi-Fi kinakuwa chini kulingana na umbali uliopo. Iwe ni Bluetooth, unavyoendelea kuwa mbali na kile kifaa inahangaika kukamata. Vivyo hivyo imani yako ndicho chombo pekee cha kuunganisha na Kristo Yesu. Hana umbali. Hana umbali. Yuko nasi wakati wote. Lakini mashaka yako ndiyo kujiweka mbali na yeye. Unasema mchungaji, unamaanisha nini? Silaha ya kwanza ya shetani ni dhambi. Anapokuongoza katika dhambi, anaitumia hiyo kama silaha yake. Anakupa taarifa kwamba Mungu hakupendi na unaamini. Anakupa taarifa kwamba huwezi kushinda hiyo dhambi na unaamini, unaanza kuifanya kwa ya kwako. Anaanza kukuambia kwamba tatizo lako ni gumu, huwezi kutoka humo. Anaanza kukuambia maneno ambayo ukishaanza kuyaamini yale maneno, ukiatia ndani ya moyo wako kabisa, yanakuwa sehemu yako na anakudhibiti, anakupeleka mbali na Kristo.
Asubuhi ya leo tukiwa katika ibada hapa ofisini, katika ofisi yetu, Mchungaji Paul Semba aliweka vizuri maneno haya wakati anapoelezea vita kati ya wema na uovu iliyotokea mbinguni. Biblia inaposema kulikuwa na vita mbinguni, alitumia lugha nzuri ambayo niliipenda sana, ya kwamba haikuwa vita ya mapanga, haikuwa vita kwamba shetani na Mikaeli wanashindana kwa kutumia ngumi au silaha. Ilikuwa ni vita ya ukweli, vita ya maneno, vita ya ushawishi. Mikaeli anaonyesha utawala wa Mungu ulivyo mzuri, na Lucifer anaonyesha utawala wa Mungu ulivyo mbaya. Kwa hiyo baadhi ya malaika wakashawishika kwa upande wa Lucifer. Hii vita ndiyo inayoendelea mpaka leo. Shetani anatumia akili yako kukuwekea ushawishi, kukujaza maneno ambayo hayana ukweli, na ukiyaamini umetoka nje ya mstari. Paulo anasema ndivyo basi mnavyopaswa, kwenye Wafilipi sura ya 4 fungu la kwanza, Kiswahili cha kisasa, ndivyo basi mnavyopaswa kukaa imara katika kuungana na Bwana, enyi wapenzi wangu. Usimwache Bwana katika maisha yako. Huwezi kuelewa wakati mwingine haya mambo mpaka uyaone kwa macho. Piga picha ya mtu ambaye ameshika kikombe cha pombe, lakini akimaliza kunywa anaenda kumlilia Bwana. Unaweza kumwambia mjinga kabisa wewe. Yaani umeshika, umekunywa pombe alafu unakwenda kumlilia Bwana. Pombe imekata unakwenda kumlilia Bwana. Yule mtu usimdharau, huwezi kujua anachopambana nacho, huwezi kuelewa. Na mimi nawaambieni ndugu zangu mnanitazama, hata kama mtu akuambie vinginevyo, sikiliza kinachokuambia sasa, ukithibitisha katika maandiko. Iko hivi, hata kama umetoka kufanya dhambi sasa hivi hapa, usije ukafanya kosa hili la kumkimbia Bwana kwa sababu ya dhambi zako. Sehemu pekee ambayo unaweza ukaitumia kusaidiwa mgogoro wako wa dhambi zinazokusumbua ni Bwana. Umetoka kufanya dhambi sasa hivi hapa. Sijakwambia dhambi uliyofanya ni sahihi, sijakwambia ni halali. No, usije ukaninukuu vibaya. Bado dhambi ni dhambi, lakini umetoka kuifanya dhambi sasa hivi, nenda miguuni kwa Bwana, mwambie nimekosa, nimekosea, nifundishe, nisaidie. Hatua kwa hatua utapata ushindi wa dhambi. Mtu anayekuambia kwa sababu una dhambi usimsogelee Bwana, anahitaji akupeleke zaidi kwa shetani ili ukaharibiwe. Mtoto nyumbani kwako anapokuwa mchafu, mtoto wako amekuwa mchafu, tufikirie ameenda kuchezea matope, amechafuka vibaya sana, ameharibikiwa vibaya sana, ameenda kucheza, kila sehemu imechafuka, kila sehemu ni ovyo kabisa, na ukamtafuta mtoto wako mpaka saa 2 usiku humuoni, saa 4 humuoni, saa 6 humuoni. Mzazi mwenye akili timamu ataenda kumtafuta mtoto wake nyumba hadi nyumba, na wakati mwingine itabidi aripoti polisi kwenda kumtafuta. Piga picha hii, baada ya masaa 20 unamkuta mtoto wako na unamuuliza kwa nini umekataa kurudi nyumbani. Anakuambia nilikuwa naogopa ya kwamba utanichapa kwa sababu nilikuwa nachezea matope na nimechafua nguo sana, kwa nilikuwa naogopa kurudi nyumbani. Utajisikiaje? Mzazi mwenye akili timamu ataanza kujitathmini, huenda nimekuwa mkali kupitiliza, ndio maana mtoto wangu anaogopa, ameshindwa kuja kunisikiliza, ameshindwa kuja kwa sababu ni mchafu. Lakini fikiria ukakuta mtoto wako amechafuka, lakini amekuja nyumbani hata kama ni usiku, anakuambia nisamee, maana nimechafuka matope haya. Mtoto anakusimulia na anaonyesha uchungu wa jinsi ambavyo anajisikia vibaya kwa uchafu alio nao. Utamsafisha yule mtoto na utampokea. Ni bora umpokee mtoto wako akiwa amechafuka kuliko akukimbie, umtafute, umkute anaishi kwenye mapagare, anaishi kwenye nyumba zilizoharibika, anaishi na watoto wengine waovu kule, anaishi mitaani, na kisa anaogopa kurudi nyumbani kwa sababu amechafuka. Ikiwa wewe unajisikia uchungu kiasi hiki mtoto wako anapoishi maporini kwa sababu anakuogopa kwa sababu amechafuka, Mungu hujisikia vibaya sana anapomuona mtoto wake ambaye amefanya dhambi lakini anaogopa kurudi kwa Mungu. Baba yako wa mbinguni anakupenda. Sijui ninaongea na nani katika masaa haya ambaye dhambi zimemlemea. Baba anakupenda. Kabla ya kwenda kwenye maombi lazima uamini ya kwamba Baba anakupenda. Amini ya kwamba Baba yuko tayari kukutengeneza. Amini ili liweke ndani ya moyo wako. Kusudio la Mungu sio kukuharibu, kusudio la Mungu ni kukutengeneza. Hilo ndilo kusudio lake.
Unachokitaka. Elewa dhumuni la Mungu kwanza kabla ya kuomba. Katika fungu la 4 la Wafilipi sura ya 4 ambayo tumelizoea sana, furahini katika Bwana siku zote. Tena anasema furahini. Angalia Kiswahili cha kisasa jinsi kilivyoweka. Anasema basi furahini daima katika kuungana na Bwana. Nasema furahini. Kumbe ile ambayo tunasema furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini, ni kufurahi katika kuungana na Bwana. Endelea kumng'ang'ania, furahi kumshikilia, furahi maana yeye hana mpango wa kukuacha, sio mpango wake. Hayo ni mawazo yako, ila yeye anasema mwanangu, bado nahitaji tuwe pamoja. Furahi katika kuungana na Bwana siku zote, tena nasema furahi. Lakini anasema upole wenu ujulikane kwa watu wote, Bwana yu karibu. Oh, kuna vitu nataka uvione hapa kabla tujaingia katika sehemu ya pili ya mfumo wa maombi uliosahaulika. Unapokuwa umeungana na Bwana, tabia yako inabadilika. Unapata ujazo wa Roho Mtakatifu. Unakuwa na upole. Kuna tofauti kati ya upole na unyamazifu. Upole ni tunda la Roho Mtakatifu. Unyamazifu ni tabia ya hulka ya mtu aliyo nayo. Huwezi kuwa mpole mpaka ujazwe Roho Mtakatifu. Lile andiko linasema akupigae shavu hili mgeuzie la pili. Hiyo ni karama ya Roho, unaweza kufanya hivyo. Walio wengi ukipigwa shavu hili unatamani kulipiza. Lakini anasema upole wenu ujulikane na watu wote, watu wote wakujue kwamba we ni mpole. Na upole sijasema kwamba ni kuonewa, sijasema ni unyamazifu, nimesema ni karama ya Roho. Fungu la 6 ambalo nataka sasa uanze kulitazama vizuri sasa. Kama ulikuwa unaenda taratibu, hapa ndipo nataka fungua masikio yako ya kiroho, fungua macho yako vizuri uangalie fungu la 6. Anasema msiwe na wasiwasi juu ya kitu chochote, ila kwa kila hali muombeni Mungu katika sala juu ya mahitaji yenu kwa shukrani. Kuna vitu vya msingi nataka uvipate hapa mtazamaji. Sikia. Furaha yangu ni pale ambapo masomo haya yanavyobadili maisha yako. Ndiyo furaha yangu. Unaweza ukasema mchungaji, lakini unijui, unafurahije? Mimi na wewe ni ndugu moja. Tunaunganishwa katika roho. Furaha yangu wewe ndugu yangu unanitazama, furaha yangu dada yangu unanitazama, ni uibebe ili uingize katika maisha ikusaidie. Hiyo ndio furaha yangu. Anasema hivi, turudi fungu la 6. Msiwe na wasiwasi juu ya kitu chochote. Sasa ili fungu tukilisoma hapo, tunapo stop hapo kwenye hiyo koma ilivyo, anasema msiwe na wasiwasi juu ya kitu chochote. Sasa weka hiyo koma kama ilivyo. Alafu kama unaweza chukua karatasi na kalamu. Na acha dakika chache, ikiwa unaweza kufanya hivi, uenda uko nyumbani kwako, uko ofisini kwako, unaweza ukachukua kalamu na karatasi. Lakini kama uko barabarani unasikiliza, uko mahala fulani huwezi kuwa na kalamu na karatasi, tulia hivyo hivyo, nitakuelekeza cha kufanya. Nimevuta kidogo ili yule ambaye anatafuta kalamu na karatasi pale nyumbani aweze kuipata sasa. Alafu nikwambie kitu kuhusu hili fungu. Turudi sasa katika fungu la 6. Msiwe na wasiwasi juu ya kitu chochote. Stop hapo. Hiyo karatasi yako na kalamu ulio nayo, orodhesha vitu vyote ambavyo vinakupa wasiwasi. Viandike, viandike, viandike. Ikiwa unaweza, viandike. Viandike. Vitu vyote ambavyo vinakupa wasiwasi. Taja, usielezee, orodhesha. List. Sijasema elaborate. List. Nakupa mfano: ada ya watoto, kodi ya nyumba, ugonjwa, umeambiwa una kansa, umeambiwa una HIV. Orodhesha, orodhesha. Madeni, najua kuna watu wanadaiwa sana, kuna madeni. Orodhesha. Ndoa yako iko hatarini kuvunjika, orodhesha. Kukosa kazi, orodhesha. Kila interview unakosa, orodhesha. Orodhesha. Orodhesha.
Turudi sasa kwenye ile fungu. Vyote ambavyo umeorodhesha, iwe ni yule ambaye huna kalamu na karatasi, orodhesha katika akili yako, kichwani, orodhesha. Turudi fungu la 6 baada ya kuorodhesha hivyo vitu sasa. Vyote unavyoviona hapo, Paulo anasema hivi, msiwe na wasiwasi juu ya kitu chochote. Yaani katika listi yoyote uliyoweka hapo, usiwe na wasiwasi. Wasiwasi ni nini? Ni kuwaza nitafanyaje, nitalipaje, nitaponaje, nitapambanaje, nitajibuje, nitaishije ili hali sina kazi, ajira, nitalipaje ada ili hali sina pesa. Anasema hivyo vitu usiwe na wasiwasi navyo. Usije ukadhani kwamba hapa anasema kwamba uwe mvivu usifanye kazi, usije ukanukuu vibaya. Anasema hivi vitu visikupe stress. Ndipo anasema hivi, tuendelee pale mbele. Narudia tena, msiwe na wasiwasi juu ya kitu chochote. Chochote hicho ulichokitaja, chochote, usiwe na wasiwasi. Ila kwa kila hali. Ila kwa kila hali. Unapitia hali gani wewe? Ni hali gani ambayo wewe inakusumbua? Unapitia hali gani? Wewe unapitia hali gani wewe? Hali gani ambayo unapitia? Hali gani ambayo wewe unaipitia sasa hivi ambayo unasema hii hali ni ngumu kwangu? Fungu la 6 anasema msiwe na wasiwasi juu ya kitu chochote, ila kwa kila hali. Kwa kila hali muombeni Mungu katika sala juu ya mahitaji yenu kwa shukrani. Muombeni Mungu kwa kila hali. Unajua, wakati mwingine ninapoongea nanyi nikielezea jinsi ambavyo huyu Mungu ninamuona kama dadi anayenipenda, kuna vitu ninavyoongea wakati mwingine ni mifano naitoa juu ya maisha yangu mwenyewe kwa makusudi, ili uweze kuelewa jinsi ambavyo Mungu anahitaji ukaribu na sisi, ila si ndio tunakaa mbali na. Mimi ninapokuwa na kitu ambacho nahitaji kumwambia Mungu, chochote ninamwambia kama kilivyo, chochote kama kilivyo. Hata kile ambacho nikiongea kwa watu wataniona kwa wataona kwamba ni ujinga kumwambia Mungu, mimi namwambia I don't care, ni baba yangu. Niende kumwambia nani mwingine? Nani ambaye nitamsimulia? Nikawa natoa mfano wa vitu rahisi vya maisha ya kawaida kabisa. Nasema hivi, kuna wakati natamani kula kitu fulani lakini mfukoni sina fedha. Siwezi kumpigia mtu simu na kumwambia ise, nimetamani kula ndizi za kuchoma mahala fulani lakini sina hela. Siwezi kumpigia mtu simu. Mimi naongea na dadi. Na ninavyoongea sikwambii kwamba eti natafuta simu napiga magoti naweza kumwambia Mungu habari ya ndizi za kuchoma. No, niko barabarani natembea, naendesha gari, naongea naye moyoni mwangu, tunaongea, tuna discuss. Naambia leo nimemisi nani ndizi za kuchoma baba. Nimemisi kitu fulani leo. Yeye mwenyewe anajua atakapofanya. Sasa nimekuambia ikiwa naongea naye habari ya ndizi za kuchoma, sembuse juu ya vitu vikubwa. Ndipo anasema ila kwa kila hali muombeni Mungu katika sala juu ya mahitaji yenu. Muombeni Mungu katika sala. Ombi, sala, ombi, sala, alafu kwa kushukuru. Sasa kabla sijaenda ndani kidogo, nataka nijaribu kuangalia Kiswahili cha zamani. Kiswahili cha zamani, alafu tutaenda kuangalia kitabu kinaitwa SDA Bible Commentary ambacho ni wanazuoni wanadadavua neno moja moja katika Biblia. Kwenye Wafilipi sura ya 4 fungu lile la 6 anasema, Kiswahili cha kizamani, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba. Ametumia neno kwa kusali na kuomba, kusali na kuomba, vitu viwili vizingatie. Nimevidadavua kwenye kitabu changu cha Siri ya Maombi Yaliyojibiwa. Kwa wale ambao hujapata kitabu hiki hard copy, nenda kwenye Play Store au pale kwenye simu yako. Wale watu wa iPhone, Apple bado subirini, tuko katika mchakato, lakini hao wa Android unaweza ukapata. Ingia pale, download application inaitwa Maombi App. Alafu fanya registration, jisajili. Baada ya kujisajili, ukimaliza kabisa kwa kutumia namba yako ya simu na email yako, jisajili. Na nasema jisajili, usipojisajili huwezi. Ndipo utapata vile vitabu viko pale. Sasa turudi hapa. Anasema hivi, Kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Kwa kusali na kuomba. Sasa sikiliza vizuri jinsi ambavyo SDA Bible Commentary ilivyoliweka vizuri jambo hili. Ni ile volume ya 7. Volume ya 7. Volume ya 7. Anasema kusali na kuomba au kuomba na kusali. Nasoma kwa lugha ya mkoloni, alafu nikishasoma kwa lugha ya mkoloni nitakuja kuitafsiri katika lugha ya kwetu ili tuweze kuelewa vizuri. Prayer and supplication. The two words prayer is used as a general word covering the idea of prayer and its wide set meaning. Kwa hiyo neno maombi au kuomba linachukuliwa kama vile ni neno ambalo linatumika kwa ujumla likimaanisha maombi au ombi ambalo unalipeleka. Lakini ambalo limetumika neno kama supplication, anasema seems to refer to prayer for some particular object or need. Hapa kusali imetumika ikimaanisha ni ombi pia, lakini kuombea kitu fulani au hitaji fulani specific. Ikoje hii? Nakupa mfano wa vitu hapa. Twende vizuri. Napomuomba Mungu, hiki ni kifaa cha kusafishia screen. Namuomba Mungu anipe kikombe. Namuomba Mungu anipe wireless microphone. Hilo ni ombi, ni vitu general, general, general. Lakini namuomba Mungu anipe simu ya Samsung kama hii hapa. Ni kitu specific, ambia Mungu nahitaji simu ya Samsung. Nahitaji. Kwa hiyo kwenye maombi yangu sitaji tena habari ya vikombe, sitaji tena habari ya mkoba, sitaji tena habari ya microphone. Leo Mungu nimekuja kukuambia kitu kimoja, nahitaji Samsung, simu ya Samsung. Natoa mfano, hii ni Samsung yangu ya kawaida, lakini kwenye moyo wangu napenda ile Fold, Samsung Fold ndio ambayo naitamani. Kwa hiyo hata kwenye maombi yangu nikimwambia Mungu nataka Samsung Fold, siku hiyo siongei kitu kingine, ni hiyo tu specific. Kitu hicho kimoja tu. Umewahi kwenda kwenye maombi ukakomaa na kitu kimoja tu? Ada ya watoto peke yake, sitaki kitu kingine, ada peke yake. Mungu leo nimekuja kuongea juu ya ada. Kama umeamua kuomba mara tatu kwa siku, asubuhi ukiomba, mchana unaomba, jioni unaomba, ni kitu hicho tu. Supplication. Anasema supplication seems to refer to prayer for some particular object or need. Kitu kimoja hicho ndicho ambacho unaomba. Rafiki yangu, usije ukadhani kwamba umefika mwisho wa hili somo. Kuna kitu muhimu huko mbele tunakwenda kukiona leo kabla ya kufika mbali. Lakini ukiangalia wakati Petro amefungwa, kanisa liliomba. Liliombea kitu kimoja tu, Petro afunguliwe. Basi, supplication. Hai, sikiliza hii. Nyie ni familia mnasumbuliwa na madeni. Madeni. Unawaita watoto wako wote, unawaambia kuna changamoto hapa ya madeni. Changamoto ya madeni. Tunahitaji kumwambia Mungu aingilie kati, tuyalipe, tumalize. Kwa hiyo mnapanga siku ya kufunga kabisa.
Wale watoto wanapokuja pale kwenye maombi pale nyumbani kwenu, mnachokiombea ni kitu hicho kimoja tu, kimoja tu. Na usemi wangu mmoja hata hapa ofisini wamenizoea marafiki zangu hapa wengine, tunapoongea kuhusu magari, maana mimi ni mpenzi wa magari, nikamwambia mimi sitaki kukaa na gari miaka 5 ni mingi, miwili mitatu, achana nalo. Akaniambia usipende kuuza magari bwana miaka 3 na nini. Mmoja nikamwambia gari sio mke, sijafunga naye ndoa. Sasa kuna siku nilikuwa natafuta mteja wa kuuza gari yangu fulani ambao nimesema mwisho wako umefika. Sikupata. Nakumbuka siku hiyo wakati kwa imani nimesha point aina ya gari nyingine ambayo nataka kununua, lakini lazima niuze hii ili niweze kununua ile nyingine ni top up. Siku moja tulikuwa na watoto wetu Junior na Daniel. Basi katika story nikamwambia, aisee, kuna gari naitamani lakini mpaka niuze hii. Nimetafuta mteja nimekosa. Wakaniambia, kwa hiyo baba unasemaje? Nikamwambia muombeni Mungu asaidie. Wote wawili wakaongea kama vile walikubaliana. Tulikuwa kwenye ile gari ya zamani. Wote wawili wakaongea wakisema, Mungu atakupa, usiwe na wasiwasi. Nilisikia ndani ya moyo wangu kana kwamba Mungu ananiambia nimetumia watoto kukufundisha, usiwe na wasiwasi. Kesho yake nikarudia tena, baba amepata mteja? Nikamwambia bado. Wakarudia kauli ile ile, akasema Mungu atakupa tu, usiwe na wasiwasi. Ilitokea wiki ile ile Mungu akajibu. Na Mungu alipojibu nikawaambia, Mungu amejibu maombi yenu, msijisumbue kwa neno lolote. Lakini sikia ile andiko linavyosema kabla tu, hebu sikiliza anavyosema hapa. Anasema fungu lile la 6, msiwe na wasiwasi juu ya kitu chochote, ila kwa kila hali muombeni Mungu katika sala juu ya mahitaji yenu kwa kushukuru. Nilikuwa sina hela ya kutop up ili niweze kununua ile nyingine, kwa sababu thamani inatofautiana. Niliwaambia pia, kuambia vile sina maana kwamba labda kwa nini nawaambia watoto, nataka imani yao ikuzwe, wakue wakijua tukimuona baba yetu ana kitu chochote, sio kwa sababu ni mjanja sana, ni neema aliyopewa na Mungu. Wasifocus kwangu, wafocus kwa real daddy, baba wa mbinguni. Wanasema pastor, kwa nini? Ho. Mimi naitwa baba na wao, ila kwa kofia ya yule. Biblia inasema ambaye ubaba wote wa duniani unaitwa. Yule ndiye boss, ndiye provider. Neno father halina maana ya mzazi, ni provider. Lakini anasema hivi, hii point hii sasa. Muombeni Mungu katika sala juu ya mahitaji yenu kwa kushukuru. Hey, sikia hiyo. Kwa kushukuru, sio na. Kwa. Kumbe sio na, bali ni kwa. Ukiangalia kwenye Kiswahili cha kizamani, yeye ameweka neno na kushukuru. Naita ni kosa la, sijui niite la kisarufi au niite la kupangilia, wataalamu wa lugha wanajua kuliko mimi, lakini nikakosa kadogo kaliko tokea hapo kakutafsiri, tutakaona leo na uone jinsi ambavyo ni muhimu sana kuzingatia hilo ili uweze kupata maana halisi ya kile ambacho kimekusudiwa. Lazima uwe makini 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 katika hili. Sasa utaangalia lugha ya Kiyunani ambayo ndio imeliweka vizuri hili katika ule mstari wa 6. Nataka niangalie katika lugha ya nisamehe tu kidogo leo tuingie katika hii lugha ili tuweze kupata utamu na uhalisia, tuweze kupata ile maana ya kwake. Ile maana ya kwake halisi. Ngoja nirudi pale katika lugha ya kale. Safi sana, nimeipata. Haya, Tuende kwenye Kiswahili chetu cha kizamani, tutarudi katika lugha ya awali. 6 anasema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Umeona hiyo sentensi, pamoja na kushukuru. Kiswahili cha kisasa kinasemaje? Wanafunzi wa Biblia, twende pamoja. Msiwe na wasiwasi juu ya kitu chochote, ila kwa kila hali muombeni Mungu katika sala juu ya mahitaji yenu kwa shukrani. Hajasema na shukran, amesema kwa shukran. Haya, tuangalie tafsiri nyingine, Good News Bible, kwenye fungu hilo hilo anasema don't worry about anything, but in all your prayers ask God for what you need, always asking him with a thankful heart, not and, with. Hey, twende tena tafsiri nyingine. Mnakumbuka nyie ndugu zangu ambao mnanifuatilia, tumekubaliana kwamba wasomaji wa Biblia usipende kuwa na tafsiri moja, kuwa na tafsiri kadhaa ili uweze kupata maana yake. Haya, sasa nakupeleka kwenye Biblia moja ambayo inaitwa New King James Version. Kwenye andiko hilo hilo fungu la 6 anasema be anxious for nothing, but in everything by prayer and supplication, perfect, with thanksgiving, with let your request be made known to God. With, sio na kushukuru. Kiswahili cha kisasa kaweka vizuri, kwa kushukuru. Haya, Kiyunani nacho kinasemaje kwenye fungu hilo hilo? Wayunani wao wana kwa mfano ukiliangalia fungu hilo hilo ambalo ameliandika hapo, anasema meden merimnat al en pante proseuke kai ten desel meta eucharistias ta eitemata himon norisetho pros ton theon. Msijisumbue kwa neno lolote, be anxious for nothing, but all in everything and panti, everything by prayer, te proseuke, by te prayer and supplication, kai, kai, and, kai, and, te supplication, the supplication, te. Aha. With thanksgiving, meta. Kumbe kama ingekuwa ninakushukuru au na kushukuru, ingetakiwa itumike neno ambalo linamaanisha na, ambalo ni kai. Lakini hapa ametumia neno meta, with. Sasa unaombaje kwa kushukuru? Kuna tofauti ya kuomba kwa kushukuru alafu kuomba na kushukuru, ni vitu vile tofauti. Hapa ndipo kuna siri. Hey, nikukumbushe kidogo. Yesu anasema, amin amin nawaambia, yeyote atakayewaambia mlima huu ng'oka, wala asione shaka nafsini mwake, ila aamini ya kwamba ayaombayo yatakuwa yake. Kwa hiyo unapoomba ya kwamba yametukia, ndipo yata. Paulo anasema ombeni kwa kushukuru, with thanksgiving, not and thanksgiving, with. Ngoja nitoe mfano kidogo hapa. Na kikombe changu hiki hapa kina maji ya moto.
Nimeweka humu ndani na karafuu. Ninakunywa kwa kikombe. Tuko sawa sawa? Kikombe changu hicho hicho na kuna maji ya karafuu. Angalia kitu nilichokishika, ni kijiko. Ninakunywa kwa kijiko. Ninakunywa na kijiko. Ina maana mimi nakunywa na kijiko anakunywa. Hiyo ndio tofauti yake. Kama hujanielewa, rudia hii clip tena hapo kwenye hizo point utaelewa vizuri. Kuna tofauti ya kuomba kwa kushukuru na kuomba na kushukuru. Okay. Nakupa mfano sasa. Baba Mungu, ninakushukuru kwa neema yako. Ninaomba unipatie Samsung Fold. Ninakushukuru kwa kuwa utanipatia. Kwa jina la Yesu, amen. Hapo nimeomba na kushukuru. Nimeomba nikachanganya na kushukuru, na nimechanganya pamoja. Neno na katika hii niliyokuambia hapa, nakunywa, hapa nakunywa kwa, hapa nakunywa, alafu na kijiko anakunywa, nakunywa na. Hiyo ni maana ya kwanza. Lakini maana ya pili ni kunywa nikichanganya pamoja na. Lakini ya maombi amesema with thanksgiving. Unaombaje sasa? Katika ule mfano maombi, nakupa mfano kuomba kwa kushukuru. Mungu Baba, muumba wa mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, asante kwa kuwa Samsung Fold ni yangu. Asante kwa kuwa umenipa. Asante maana umenipa ili moyo wangu ufurahi na nikaitumie kwa ajili ya kuokoa wengine. Asante kwa kuniponya. Asante kwa kunipa neema na baraka. Ninataja ombi langu lakini kwa kushukuru. Nini kinatokea ukifanya hivi sasa? Rudi kwenye andiko lako. Unapotumia hii staili, nini kinatokea sasa? Tulikuwa tunaangalia fungu la 6 sasa. Fungu la 7 kuna kitu kinatokea ukitumia hii staili ya kwa kushukuru. Nayo amani ya Mungu ipitayo akili zote za watu italinda salama mioyo na akili zenu katika kuungana na Bwana. Stress inaharibu akili, inaharibu moyo, feelings, thoughts. Lakini ukiamini ya kwamba Mungu ni mwaminifu na kile unachomuomba tayari amekupatia kwa njia ya imani, haijalishi kitakuja lini, kitachelewa, kitawahi, none of your business. Amani ya Mungu inaanza kutawala moyo wako papo hapo. Inatawala, furaha inatawala, maana kile kitu unakiona kwa njia ya imani kana kwamba kipo. Ndivyo tulivyoumbwa sisi. Yaani unajenga imani kwa Mungu kuliko unavyojenga imani kwa pochi yako. Unajenga imani kwa Mungu kuliko akaunti yako. Unajenga imani kwa Mungu kuliko dawa zako. Ni kweli dawa unatumia, lakini imani yako iko kwa Mungu. Amani inaanza kutawala, msongo wa mawazo unaondoka, furaha inaanza kutawala. Anasema ipitayo akili zote za watu. Watu wanakuambia shukuru pale ambapo kile unachokitaka umekipata ndipo ufurahi. Wewe unafurahia hata kabla hujakiona. Imani ya nguvu na amani inatawala. Msongo unaondoka, kinga za mwili zinaongezeka, maana furaha imejaa. Ukitaka ujue tumepewa huo uwezo, anza kufikiria chakula unachokipenda, mate yanaanza kutokea, kwa sababu ubongo hautofautishi kati ya kitu cha kufikirika na kitu halisi. Ubongo unadhani kabisa kwamba kile chakula kiko pale mezani. Kinachokufanya uamini kwamba Mungu amekupa ni kwa sababu Mungu ni mwaminifu, ni kwa sababu ana uchaguzi bora kuliko wa kwangu. Anaweza asinipe hiyo Fold Z sijui ni nini, lakini akanipa iliyo bora zaidi kuliko inayoitaka. Lakini nimeshamkabidhi, naamini ya kwamba amenipa. Amani inaanza kutawala. Unasikia maumivu katika mwili wako, lakini unaamini ya kwamba Mungu tayari anashughulika na tatizo lako. Huombi na kushukuru, unaomba kwa kushukuru.
Baada ya kufanya hili, kila ambaye ameona maajabu ya kumwomba Mungu kwa staili hii, unaweza kucomment hapo chini ya video hii. Baada ya kuisikiliza, njoo tuletee ushuhuda. Ushuhuda wako utakuwa ni baraka kwa watu walio wengi. Mimi sijui unapitia kitu gani katika maisha yako. Hicho kitu kisikusumbue, maana hata ukiwaza sana hukibadilishi. Kipeleke kwa Bwana. Na nakwenda kuomba sasa, na Mungu anakwenda kufanya vitu vya ajabu katika maisha yako. Haijalishi unapitia hali gani sasa hivi. Unanitazama kwa njia ya television, uko nyumbani, uko popote pale, hii ni saa ya maombi. Dakika zipatazo 47 za kubadili maisha yako. Bwana anakwenda kufanya kitu katika maisha yako. Ikiwa unaumwa, tulia hapo ulipo kwa imani. Ikiwa una jambo ambalo limekusumbua, una msongo umekusumbua kwa ajili ya jambo fulani, tulia hapo kwa imani. Mpe Bwana. Sijakwambia nipe mimi, mpe Bwana. Mimi nakuelekeza kwa yule ambaye ndiye baba yetu, ndiye baba yangu, ndiye baba yako. Tunakwenda kuomba sasa. Baba yetu na Mungu mtakatifu, wewe uliye chanzo chetu, kwako tunaishi. Ndiwe utoae kila kitu, na elimu hii umetupatia kwa ajili ya utukufu wako. Ninakutukuza ee Mungu kwa ajili ya kipindi hiki ambacho umekusudia watoto wako waweze kusikia maneno haya, kuomba kwa kushukuru. Tumejisumbua na mambo mengi katika maisha yetu mpaka tumeathiri miili kwa sababu ya msongo wa mawazo, lakini umetuambia tusihangaike kwa kitu chochote, lakini tukuletee hoja zote, na leo tunakuletea hoja Baba. Mtazame mtoto wako huyo ambaye ananisikiliza sasa kwa njia ya television, ameishika simu yake akisikiliza somo hili, anaangalia kwenye runinga yake pale nyumbani, mwingine yuko mahala fulani ame download hili somo analisikiliza kwa kulirudia. Baba, naomba ukatende muujiza, maana nguvu yako iko mahali hapa sasa hivi. Anaposikiliza kuna uwepo wako, iwe ni chumbani, iwe ni kwenye gari, iwe ni hospitali, kuna uwepo wako. Mtoto wako ambaye amepata shida ya ugonjwa kwa muda mrefu, nami namtamkia kwa mamlaka yako, e Mungu muumba wa mbingu na nchi, nguvu ya uponyaji ikapenye katika kile kitanda sasa. Nguvu ya uponyaji ikapenye katika kile kiti alipokaa. Nguvu isiyoelezeka ikaunde kitu kipya ndani yake na kumwinua na kumpa uponyaji kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Tazama yule ambaye anahangaika na madeni mpaka anakimbia nyumba. Baba, mtoto wako ana msongo, naomba ukamsaidie, na unapomtoa mfundishe asirudi tena katika madeni haya. Tazama yule ambaye anahangaika kwa ajili ya ajira, imekuwa ni changamoto, namleta mikononi mwako. Angalia yule ambaye anafanya kazi lakini utendaji wake umeshuka kiasi kwamba bosi hamuelewi, hekima yako ikapate kuingia ndani yake. Tazama ile ndoa ambayo inakaribia kuvunjika, tenda muujiza. Tazama yule ambaye ana maombi kwa ajili ya mwenzi wa maisha, mpe hekima ya kumtambua, mpe hekima aweze kujua ni huyu, mfungulie macho ya kiroho aweze kuona. Baba, ninaomba kwa ajili ya wote wanaosikiliza kipindi hiki, tenda kwa utukufu wako, sifa zikurudie wewe. Acha kila atakayesikiliza hili somo apokee muujiza wake kwa utukufu wako. Mimi ninakutukuza wewe, maana ndio utendaye yote haya. Mimi ni chombo katika mkono wako. Nguvu yako ikatende makuu na sifa zikurudie wewe. Ninakutukuza kwa kuwa tayari umesikia. Ninakutukuza kwa kuwa tayari umetenda. Asante kwa kuwa umetenda. Asante kwa kuwa umetenda. Asante kwa kuwa umetenda. Asante kwa kuwa umeifufua biashara ile iliyokufa. Asante kwa kuwa umempa kiwanja mtoto wako anayeomba. Asante kwa kuwa umebariki kazi za mikono yake tayari. Asante kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Nenda ukayafanyie kazi haya, utaona maajabu. Share video hii kwa watu wengi ili wengi waweze kujua siri hizi. Lakini usisahau kubonyeza subscribe Na alama ya kengele. Ukiona matangazo kama hayakukeri, usibonyeze skip. Acha, kwa sababu ndio sehemu ya kutufanya tuweze kuhubiri kila wakati, uweze kusikiliza. Bwana akubariki.